Ya, tumeanza vizuri. Nachoweza kusema tumeanza vizuri kwa sababu mechi za mzunguko wa kwanza tumeshinda zote. Tumecheza na Rayon Sports kule kwao Rwanda na tumerudi kucheza nao nyumbani, zote mbili tumepata ushindi. Na sio ule ushindi wa roho mkononi. Maana unajua kuna hii michuano ya kimataifa ilivyo migumu, kuna timu zinashinda kwa roho mkononi. Tena zinashinda kwa kuhesabu vidole. Kwamba hapa tukipata moja na moja, tulipata moja kule, kwa hiyo tunaenda.
Unasema kuna timu zinapiga mahesabu makali sana.
Kwa hiyo sisi tumeshinda ushindi mzuri na tumepata kipimo kizuri kwa sababu Rayon Sports sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu yenye uzoefu zaidi, ni timu ya muda mrefu, lakini tumeweza kucheza nao na tukapata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Semaji, pengine huu moto ambao umeuanzisha kimataifa, mashabiki wa Singida na wasoka nchini Tanzania wategemee msimu huu kuwaona mbali zaidi?
Yeah, sisi malengo yetu ni kufanya vizuri sana kwenye michuano yote ambayo tunashiriki. Mtaona tunashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu na kikosi ambacho kiko vizuri kweli kweli. Tulifanya usajili huu ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuja kushindana na kuifikisha timu kwenye malengo ambayo huko nyuma imeonekana ukiondoa Simba na Yanga, basi timu nyingine zinakuwa ni kama zinabahatisha. Mechi moja, mechi mbili zimetolewa. Ni muda mrefu sana timu hazijaingia. Hivi Azam ameshawahi kuingia makundi?
Katika kumbukumbu zangu hawajawahi.
Hajawahi, eh? Umeona sasa? Sasa Azam imeanza kushiriki kimataifa leo.
Kwani semaji tayari mmeshaingia makundi?
Ndio nasema kwani wamewahi?
Hawajawahi.
Kwa hiyo sisi na Azam kimataifa ni sawa tu, si ndio?
Hamna tofauti.
Lakini msimu huu tunaona ishara njema kwa timu zote za Tanzania zinafanya vizuri na hatuna shaka Mungu akiwa upande wetu na Watanzania wakiendelea kusupport timu zao tunaweza tukafanya vizuri, timu zote nne zikaingia kwenye hatua ya makundi kwa kuanzia.
Bila shaka mshajua mnaenda kukutana na nani katika mchezo unaofuata, tena mnaanzia ugenini. Pengine unawazungumziaje hawa wapinzani wenu kama pengine mmewafuatilia?
Yeah, tumeona mechi ambayo imechezwa jana ambayo ilikuwa inaamua ni nani tunakutana naye kwenye hatua inayofuata. Hii ndio hatua ambayo ni ya mwisho. Tukivuka hapo tunaingia makundi. Tumeona ilikuwa ni mechi nzuri, timu ya kutoka Burundi inaitwa Flambeau du Centre ambayo kwa kweli wanacheza mpira mzuri. Unajua Burundi watu wanawachukulia poa. Burundi timu zao mpira wao ni wa pasi. Wanapiga pasi nyingi sana mpaka golini. Kwa nadhani ile timu kutoka Libya iliwadharau, ilichukulia Burundi kwa sababu sio timu ambayo iko kwenye ranking nzuri sana kwenye ranking za kimataifa. Nadhani waliwadharau. Lakini kilichotokea wote mmeona, wamefungwa na wamefungwa nje ndani kama ambavyo Rayon Sports walivyofungwa nje ndani. Kwa hiyo sasa sisi tunawachukulia hao serious, hatuwachukulii poa hata kidogo. Tayari imeshatangazwa vita. Tunaenda vitani na Burundi, lakini hii ni vita ya kimichezo. Flambeau du Centre tunaenda kuwafuata kwao mchezo wa kwanza, na kwa mujibu wa ratiba ambayo tuko nayo mechi zitaanza katikati ya mwezi Oktoba. Tarehe 17 pale mpaka 19 kitapigika mechi ya kwanza. Kisha baada ya hapo tutakuja kumalizana nao hapa nyumbani kwenye tarehe za 20 kama ilivyokuwa Rayon Sports. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na Watanzania, mechi za kimataifa hazina itikadi. Wewe uwe ni shabiki wa Yanga, uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Azam au Singida. Tunapoenda kimataifa wote tunaongea lugha moja kwa sababu tunaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Kwa hayo mazungumzo ya mechi yatakuja huko baadaye maandalizi yanavyoenda, lakini kwa sasa nikiri, tumepokea taarifa na tulifuatilia mechi ya jana. Tuwapongeze sana Flambeau du Centre wamekuja vizuri kipindi hiki, kipindi ambacho Miguel Gamondi ana shauku ya kuja kufanya kazi nzuri sana kwa Singida Black Stars.
Wakati mchezo uliopita dhidi ya Rayon mmepata ushindi mzuri tu ugenini, lakini huku mkaja mkaruhusu goli. Hauoni kama kuna mashaka pengine safari yenu ya kufika pengine hata kuchukua ubingwa au fainali?
No, kuruhusu goli si jambo zuri, lakini pia inategemea umeruhusu goli katika mazingira gani. Kumbukeni tumecheza na Rayon Sports ambao tumewajeruhi kule kwao goli 1-0. Kwa lazima comeback yao iwe na nguvu zaidi. Na hata wachezaji wao walibadilika. Kwa hiyo ni determination. Ndugu zangu, michuano ya CAF ili usonge mbele lazima umharibie malengo mpinzani wako. Hakuna timu ambayo imepambana kupata tiketi ya kushiriki kimataifa ukategemea itakuwa inacheza mechi kiwepesi wepesi. Kwa hiyo tulitarajia ushindani ambao tuliuona na ndio maana wakaweza kupata hata goli moja na goli la kutangulia kabisa. Lakini ubora ukaamua mechi. Gamondi akakuna kipara namna hii. Akawarudisha wachezaji mchezoni na hatimaye tukapata goli la kusawazisha na baadaye kuongoza kwa goli 2-1. Na Singida Black Stars kitakwimu msimu huu tangu umeanza mpaka hivi sasa tumeshacheza mechi za mashindano 8. Kwenye hizo 8 tumeshinda 7, tumetoa sare 1. Inakupa picha kwamba tuna wastani mzuri na mwenendo huu hautupi mashaka hata kidogo tunapoenda kuwaface wapinzani wetu wanaofuata.
Msemaji, umemzungumzia Mwalimu Gamondi hapa.
Gamondi na
Kuna baadhi ya mashabiki wa Singida wanakuwa kama wana wasiwasi hivi katika michezo ya kimataifa ijayo, maana hata taarifa ambayo ilitolewa jana Watu wengi iliwapa mashaka kuona labda mwalimu Gamondi huenda akaachana na Singida muda wote.
Hapana, hapana. Hata sisi tunaona hivyo hivyo mitandaoni, lakini niwatoe hofu mashabiki wa Singida Black Stars. Gamondi tuna project naye, tumeshamkabidhi mchoro wetu, anaufahamu na mmeona kasi yake anaoenda nayo. Sisi hatukutegemea Gamondi atatupa kombe mapema hivi.
Na imekuwa ghafla kwenu.
Lakini imekuwa kutokana na ubora na mwenyewe ana shauku ya kufanya kitu ndani ya Singida, ameweza kutupa mafanikio haya. Na hii press ya leo tulijua watu wengi walifikiri Miguel Gamondi anakuja kuaga.
Anatoa mko.
Na vijana wangu kama walivyokuwa na sifa, wakawa na posti tu picha za mabegi, za nini. Lakini yote kwa yote, Gamondi amekuja hapa kuzungumzia maandalizi ya mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa, na kama mlivyomsikia, ameshafanya kwa upande wake. Kwa kilichobaki ni upande wa wachezaji. Kesho kwenda kupambana na kuhakikisha tunapata alama nyingine tatu. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu tulipata alama 3 na dhidi ya KMC. Mchezo wa kesho tunaenda kupambana kupata alama nyingine 3.
Unadhani kwa nini Gamondi hawezi kwenda Simba?
Kwa nini?
Gamondi hawezi kwenda Simba.
No, sijasema kwa hawezi kwenda Simba, hawezi kwenda wapi. Ndugu zangu, kocha tofauti na mchezaji. Kocha hana dirisha la usajili. Kusema tumeshafunga usajili haondoki. Inaweza ikatokea ofa nzuri zaidi akapatiwa na akafanya maamuzi ya kuondoka. Na mmeona msimu huu timu nyingi makocha wameanza kuondoka. Kuna timu mpaka sasa hivi huyu ni kocha wa tatu. Iko kule Manyara.
Iko Manyara yote.
Kuna timu za Kariakoo zote makocha wake wa wasiwasi. Kila ukiamka kila timu inavyocheza unaona kabisa kuna wasiwasi wa walimu. Kwa hiyo kuna vita pia inaendelea ya walimu. Kila mtu mwenye mwalimu wake, kila mtu mwenye kocha wake amuongezee ulinzi. Sisi Miguel Gamondi kila anapoenda tuko nyuma yake namna hii. Tunamfuata nyuma nyuma kwa sababu hali ni shari. Kuna shari huko, bahari imechafuka. Watu wanahitaji kocha mzuri. Na hata ungekuwa wewe, nani ambaye hataki kuwa na kocha kama Miguel Gamondi?
Lakini MASSANZA, watu wanaenda mbali wakikumbuka kwa Miloud Hamdi. Ghafla tu aliyenatimkia Young Africans. Unaona itakuwa ni rahisi kwa Gamondi kuelekea Simba?
Ndio maana nasema ni ofa, ni ofa. Makocha wanapokea ofa kila siku, especially kocha ambaye anafanya vizuri. Sasa kocha sasa hivi ameipa timu kombe. Wanaona kimataifa timu yake inavyocheza vizuri. Maana yake wanajua ubora wa kocha na lazima watakuwa na. Nyie mnafikiri kocha Gamondi hapokei ofa sasa hivi? Anapokea ofa, na sio tu Tanzania, kutoka hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini ofa bora ndio itakayombakiza kocha na amani ya moyo wake. Sisi tumempatia Miguel Gamondi ofa bora na tumempa utulivu. Kwa hiyo yeye sasa ni juu yake, siwezi kumuongelea kwa sababu ana management yake. Ikitokea akapata ofa, sisi tayari tuna mfumo wetu mzuri ambao hata aondoke nani, Singida Black Stars itaendelea kufanya vizuri.
Na kwa malengo mliokuwa nayo, kama timu ikiweka ofa kubwa, nyinyi hampo radhi kumuongezea ofa ili kumbakiza?
Tutazungumza naye mezani. Sasa hiyo ni masuala ya uongozi kwa maana ya upande wa mtendaji mkuu pamoja na management. Hatuwezi sasa kupiga ramli. Hiyo mbona mnang'ang'ania kocha aondoke? Mna mpango gani?
Hatung'ang'anii MASSANZA.
Kila ninavyofafanua ikitokea sasa ameofa nzuri zaidi, mnang'ang'ania aondoke aende wapi? Yeye mwenyewe anapenda kuwa Singida Black Stars. Mwacheni hapa ale shushu ndugu yangu. Kwanza hata hajafika Singida kwenda kula kuku wa Singida akajua utamu wake. Naamini akifika Singida akala kuku wale wa Singida pale, hata hizi ofa atakuwa anaziona kama zinataka kumharibia furaha yake. Kwa sasa Gamondi focus yake ni kuisaidia timu kufikia malengo yake, na sisi Singida Black Stars tuna furaha sana kuwa na kocha Gamondi kwa sababu anaifanya kazi yake vile ambavyo inatakiwa.
Kwa hiyo
Wanasema mtaanguka kama Jonathan Sowah alivyotimka.
Soa tumemtoa wenyewe. Hajatimka.
Kama Gamondi.
MASSANZA, pressure ndani ya uongozi wa
Alafu Soa kimemkuta nini Soa? Unajua Soa alikuwa kila mechi Singida lazima afunge. Huko imekuwaje huko? Mmejaribu kufuatilia labda ndugu zangu wanahabari tujue kama kuna shida tuweze tukaingilia kwa sababu ni kijana wetu na Singida hajaua.
Au mmefanya jambo.
Na Singida hajaua.
Au mmefanya jambo.
Kwani kule hajafunga kabisa?
Au mmefanya jambo.
Sijui yani kufunga kwake ni kwa wasiwasi.
Kafunga goli moja, mechi moja akafunga.
Anacheza mechi 4 anafunga goli 1. Wakati Singida anacheza mechi 1 au 2 anafunga goli 4. Kuna shida gani? Tujaribu kufuatilia na hilo pia kwa sababu si wenyewe tunammiss mchezaji wetu.
Sawa, tunataka tufahamu kuhusiana na pressure ambayo mnakutana nayo kama uongozi wa Singida Black Stars, hasa kuhusiana na swala la Gamondi.
Natania.
Ni mapema sana, lakini Simba ni wanamhitaji. Na wewe umezungumzia hapa msuli. Mnafikiri pia mna msuli wa kupambana na Simba?
Taarifa ya Simba kumhitaji naisikia kutoka kwako.
Kwangu mimi.
Ni kweli Simba anamhitaji?
Wewe unahisi
Nakuuliza wewe.
kwa hiyo
Mimi MASSANZA
Ndugu zangu, sisi kuishi kwa pressure ni maisha ya mpira.
ndio.
Tuna pressure kila siku, tuna pressure kutafuta matokeo ya ushindi, tuna pressure kufanya usajili ambao tulifanya, je, utatulipa? Ni maisha ya mpira kila siku. Kwa hiyo mchezaji au kocha kuhitajika na timu nyingine si dhambi, ndio maisha ya mpira. Kwani Simba kocha wao yuko wapi sasa hivi?
Hayo.
Aje.
Alikuja hata kuaga Tanzania? Ndio pressure za mpira hizo ndugu zangu, ni kawaida, yani ni kawaida, si dhambi. Ikitokea kocha anapata ofa nzuri na yeye anafanya kazi, anatafuta hela, akipata ofa nzuri ambayo inamshawishi zaidi, anaweza akaja akaaga na akaondoka. Ni jambo la kawaida, lakini kwa sasa hakuna situation hiyo. Ni watoe hofu mashabiki. Gamondi kama mnavyomuona anazidi kunawiri.
Akiaja mtakuwa tayari kumruhusu?
Anazidi kunawiri. Hamna kutabiri hapa, mambo ya kutabiri achana nayo. Sisi tunajua Gamondi yupo kazini na hata leo mmemuona sura yake imezidi kupata nuru kwa sababu timu inafanya vizuri na yeye ndo kocha mkuu wa hii timu.
Manake taarifa ambayo tumezisikia, kocha wa Gaborone tayari kuna viongozi wa Singida washaanza kuona kama ni kocha ambaye anaweza akachukua nafasi ya Gamondi.
Jamani, kama kuna maswali mengine ningependa, kama kuna swali lingine ningependa kufahamu na tuweze kulijibu.
Kuna taarifa hizo. Manake mmeshaanza kujiandaa.
Hakuna mazungumzo yote kati ya Singida.